Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Ni miaka 23 imekatika mpaka hivi sasa tangu taifa la Tanzania liingie kwenye majonzi mazito ya kuondokewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Okay, in case ulikuwa ufahamu basi bwana, kifo hicho kinatajwa kuwa kilikuwa na utata mkubwa sana. Sasa hii leo mimi nimekuletea siri nzito ambazo zilitolewa na daktari wake, baadhi ya ndugu, lakini pia watu wake wa karibu kuhusiana na kifo hicho, na madai ni kwamba Mwalimu Nyerere hakufa kifo cha kawaida. Yes, mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani na updates kama hizi hapa, usio bana eh? Okay. Baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere, juhudi za chini chini zilianza kufanywa na baadhi ya Watanzania ambao hawakuridhika kuwa baba wa taifa, yani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki kifo cha kawaida, huku wengi wakifananisha na kifo cha aliyekuwa kiongozi wa Palestina Yasser Arafat, ambaye yeye taarifa zilisemekana kwamba aliuawa kwa kulishwa sumu. So watu wakawa wanaunganisha matukio. Okay, baadhi ya wafuasi wa Mwalimu Nyerere walikuwa wagumu sana kuamini kwamba Mwalimu amekufa kifo cha kawaida kutokana na ukweli kwamba maradhi ambayo alikuwa yamemuua, yani ni saratani ya damu, kwa lugha ya kitaalam inaitwa leukemia. Maradhi hayo bwana yanatajwa kuwa hayana desturi ya kuua kwa kasi ama kwa haraka kama ilivyotokea kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Samuel Kasori alikuwa katibu wa Mwalimu. Yeye alizungumza na Jamhuri na kusema Mwalimu anakuwa kwenye rekodi ya kufa haraka sana kwa ugonjwa wa saratani ya damu. Ugonjwa huo unaua taratibu, lakini kwa Mwalimu ikawa ni tofauti kabisa. Kuna nini kilichotokea? Hilo ni swali ambalo aliuliza. Akaendelea kusema, sitaki kuhoji, lakini naamini kuna siku Tanzania na walimwengu wataujua ukweli. Yes, maneno ya Kasori yanaendana na ya Mwalimu James Irenge. Huyu alikuwa ni mwalimu wa baba wa taifa ambaye aliyatoa mwanzoni mwa mwaka 2011, na hiyo ilikuwa ni baada ya mvutano wa kisiasa kati ya rais mstaafu Benjamin Mkapa na mbunge wa Musoma mjini Vincent Nyerere, mbunge wa Chadema. Yes, hiyo ilikuwa ni baada ya kauli ya mbunge Nyerere kumtaka mzee Mkapa aeleze chanzo cha kifo cha Mwalimu. Yaani Mwalimu Irenge alijitokeza na kusema amefurahishwa mno kusikia kuwa amepatikana kiongozi jasiri wa kuhoji namna Mwalimu alivyougua hadi kufariki dunia. Kwa wafuatiliaji wa hizi habari nadhani wanafahamu historia ya Vincent Nyerere, huyu mbunge kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema enzi hizo, ambaye alimtikisa kweli kweli rais mstaafu Benjamin Mkapa kuhusiana na sakata hili la kifo cha Mwalimu JK Nyerere. Okay, mwalimu wa Nyerere alinukuliwa akisema, mfikishieni pongezi nyingi mbunge Nyerere. Huyo mtoto amefanya jambo la maana sana kuuliza jambo hili. Miaka yote nalia kwa sababu naamini Mwalimu aliuawa. Akaendelea kwa kusema, kwa kuwa swala hili limeulizwa hadharani, sasa nipo radhi kufa, na ikifa nitakwenda moyo wangu ukiwa na furaha, kwa sababu nimekuwa nikijiuliza nani anayeweza kuhoji namna Mwalimu ama mwanafunzi wangu alivyokufa. Alisema hivyo Mwalimu Irenge, ambaye huyu ni mwalimu wa baba wa taifa, alikuwa yani mwalimu wa baba wa taifa JK Nyerere. Kauli hiyo ya Mwalimu Irenge haikupita bure, kwani Julai mwaka huo huo aliaga dunia mjini Musoma na kuzikwa kijijini kwake Buswege, Nyanza, wilayani Butiama. Mwalimu Irenge alianza kumfundisha Mwalimu Nyerere katika shule ya Mwisenge kuanzia mwaka 1934 hadi 36. Mwalimu Irenge aliwahi kuhojiwa na shirika la utangazaji la Uingereza. Huyo baba wa taifa alisema alipinga sana kwa kitendo cha Mwalimu JK Nyerere kwenda kutibiwa huko nchini Uingereza. Alisema alipinga kwa sababu alijua Waingereza si marafiki wa kweli wa Mwalimu, kwa kuwa aliongoza harakati za kuwang'oa katika Tanganyika na katika mataifa mengine, hasa mataifa ya Afrika, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini na Zimbabwe, ambako serikali za nchi hizo zilikuwa zikiunga mkono utawala wa kidhalimu wa wazungu wachache. Sasa hebu tuende kwa daktari wa Mwalimu. Je, inakuwaje Mwalimu anafariki haraka haraka hivyo na ugonjwa ambao hauui kwa haraka kiasi hicho kati daktari wake yupo? Daktari wake alikuwa anaitwa Profesa David Mwakyusa. Huyu ndiye alikuwa daktari wa baba wa taifa tangu mwaka 1987 hadi mwaka 1999. Siku Mwalimu alipofikwa na mauti jijini London, Uingereza, kutokana na ugonjwa wa saratani, yani leukemia. Hiyo ndio ikawa mwisho wa huyu daktari wa baba wa taifa kuendelea kumhudumia hayati baba wa taifa. Katika mahojiano yaliyopata kufanya muda mfupi baada ya kifo cha Mwalimu, Profesa Mwakyusa yeye alisema walimjulisha Mwalimu kila kitu kuhusu ugonjwa wa leukemia. Hata hivyo, kwenye maelezo yake anathibitisha namna ugonjwa huo ulivyobadilika ghafla na kumsababishia umauti, ili hali kila alipopimwa ilionekana hakuwa na sababu za kuanza matibabu mapema. Sasa swali ni je, Mwalimu alikuwa anajulikana kwa Watanzania kama mtu mwenye afya nzuri? Wewe kama daktari wake unasemaje kuhusu afya ya Mwalimu kwa ujumla? Jibu lake alijibu kwamba Mwalimu alikuwa mtu mwenye afya nzuri kwa ujumla, ukiacha matatizo madogo madogo ninayoweza kuyaita ya kawaida. Alikuwa na desturi ya kufanya mazoezi na alikuwa mtu anayefuata masharti na ushauri aliyokuwa akipewa na madaktari. Daktari wa kwanza aliyekuwa anamhudumia Mwalimu baada ya uhuru alikuwa ni Profesa Mhonoli kuanzia mwaka 1979. Alihudumiwa na Profesa Makene, pia akisaidiwa na Profesa Mtulia na mimi, yani huyu daktari ambaye alikuwa akiendelea kuhojiwa. Akaendelea kusema Mwalimu alipostaafu mwaka 1985 alibakia daktari mmoja tu, Profesa Makene. Makene alistaafu mwishoni mwa mwaka 1989 na tangu mwaka huo mimi ndiye niliyekuwa daktari wake hadi alipoaga dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Aliyesema hayo daktari wa Mwalimu Nyerere. Swali jingine alilopigwa ni baada ya kulazwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas jijini London, ndipo Tanzania tulipotangaziwa kwamba Mwalimu aligundulika kuwa na ugonjwa wa kansa ya damu mwishoni mwa mwaka 1998. Je, ugonjwa huu unafikiri aliupataje? Jibu lake alijibu kwamba ugonjwa wa kansa ya chembe chembe nyeupe za damu huwapata watu wenye umri mkubwa, na utafiti wa kisayansi haujafanikiwa kutambua ni kitu gani hasa kinacholeta kansa hii. Na kwa kawaida kansa hii haionyeshi dalili wakati inapoanza, na wengi hugundulika kuwa nayo bila kuihisi. Wagonjwa wengi wanaishi zaidi ya miaka miwili bila kuhitaji matibabu. Ni pale tu ambapo kansa hii inapoathiri kazi ya chembe chembe nyingine nyeupe au nyekundu ndipo matibabu yanapoweza kufikiriwa. Kinachohitajika ni mgonjwa kuonwa na daktari mara kwa mara ili athari hizi zikionekana matibabu yaanze mara moja. Swali lingine ambalo aliulizwa ni je, baada ya kugundulika kwa ugonjwa wa Mwalimu ulimshughulikia namna gani? Alijibu kwamba baada ya Mwalimu kugundulika kuwa na kansa mwezi Agosti 1998, alielezwa kuhusu ugunduzi huo na kuambiwa kuwa wakati ule ugonjwa haukuwa haujafikia hatua ya kuhitaji matibabu. Alielezwa haja ya kwenda kupimwa mara nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida yake na kwamba hapakuwa na sababu ya kubadilisha mwenendo wa shughuli zake.
Ratiba tuliyopewa ilimfanya Mwalimu arejee London Novemba 1998 na majibu yalionyesha kuwa hakukuwa na sababu ya kuanza matibabu. Aidha, mwezi Januari 1999 alipimwa tena kwa mara nyingine, ikaonekana hakuna haja ya kuanza matibabu. Mwezi Mei 1999 alikwenda tena London akapimwa, aliambiwa hakukuwa na sababu ya kuanza matibabu na akapewa tarehe nyingine mwezi Agosti 1999. Safari hii hitilafu zikaonekana katika damu. Hitilafu hizo zilionyesha ulazima wa matibabu ya kansa kuanzishwa. Mwalimu alishauriwa kurudi London Disemba 1999, lakini hali yake ilibadilika kabla ya kurejea nyumbani hadi ikabidi alazwe katika hospitali ya Mtakatifu Thomas ambako alipoteza maisha yake. Hayo ni maneno ya daktari wa Mwalimu Nyerere. Bwana. Swali lingine ambalo aliulizwa ni mmoja wa watoto wa Mwalimu amedai kuwa familia haikujulishwa kuhusu ugonjwa wa Mwalimu JK Nyerere. Kuna ukweli wowote katika madai hayo? Daktari akajibu, Mwalimu mwenyewe aliwaeleza baadhi ya wanafamilia wake waliokuwa karibu naye kuhusu maradhi yake, na mimi pia nilijua hivyo kwa vile hawa aliowaeleza waliniambia na wakawa wananiuliza maswali kuhusu ugonjwa wake. Swali jingine ambalo aliulizwa, ukiwa daktari wa Mwalimu kwa muda mrefu, uliyekuwa ukisafiri naye mara nyingi na kuwa naye karibu, je, unaweza kuzungumzia lolote kuhusu maisha yake? Jibu lake ni kwamba mara nyingi tukiwa pamoja aliuliza maswali mengi kuhusu ugonjwa wake na alisoma vitabu kuhusiana na ugonjwa huo, na nadiriki kusema kwamba aliufahamu ugonjwa huo kwa kina. Yes. Huyo ni daktari wa Nyerere ambaye alizungumza hivyo bwana. Haya yalikuwa ni mahojiano ambayo alifanya na shirika la habari la kimataifa la BBC. Ni mambo mengi sana ambayo alizungumzwa na watu wengi sana ambao walifanyiwa mahojiano kuhusiana na kifo cha Mwalimu JK Nyerere. Yes. Bwana, mimi nimekupitisha katika hiyo moja kati ya interview za madaktari wa Mwalimu Nyerere, lakini pia nimekujuza doubts za watu mbalimbali ikiwemo mwalimu wake na baba wa taifa mwenyewe. Lakini pia mtaani kuna mengi sana ambayo yanasemwa, lakini mimi siwezi nikazungumza hapa kwa sababu sina uhakika nayo, au sio bwana eh? So nawe pia unaweza ukatuachia maoni yako. Je, una maoni gani kuhusiana na kifo cha baba wa taifa? Unahisi kuna siri yoyote ama ilikuwa ni wakati wake umefika, ni Bwana alitoa na Bwana ametoa? Bwana, mimi ninakusihi tu subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na story zote kila siku.